Wakina mama hoye! Karibu katibu wetu wa mkoa.
CCM oye! Napenda kurudia hii salamu. Wanawake ni jeshi kubwa. Mheshimiwa Samia Suluhu oye! Mheshimiwa Oliver Sekuruka oye! Mheshimiwa mbunge wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unayetokana na UWT mkoa wa Kagera, nipende kuchukua nafasi hii kukupongeza kwa sababu ni wachache ambao wanakumbuka walikotokea. Unaweza ukachukua ubunge wa miaka 5 lakini usionekane. Ni tofauti kwako wewe, unakumbuka ulikotokea. Mheshimiwa mbunge, nikupongeze sana kwa kuandaa ziara yako ya mkoa mzima, kukutana na wajumbe hawa, kuwapa elimu, kusikiliza changamoto zao, na hii ni kama desturi kwako kwa sababu ulikuwa miaka 5 iliyopita. Nikupongeze sana, lakini pia niwaombe wajumbe hawa wakupe ushirikiano wa kutosha, kwa sababu uchaguzi umeshapita. Tunao madiwani, tunao wabunge ambao wanatekeleza majukumu yao. Hivyo ni wajibu wetu sisi ambao tumewachagua kuwapa ushirikiano ili watekeleze majukumu yao ipasavyo na chama kizidi kusonga mbele na ilani ya Chama cha Mapinduzi izidi kutekelezwa. Mheshimiwa Mbunge, kwa hayo machache nikupongeze sana na nikushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuongea na mama hawa, kwa sababu tuna ziara. Tukupe nafasi na wewe ubaki uongee nao na ushughulike nao. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Muleba safi! Asante sana.
Asanteni sana. Kina mama we! Kina mama sijawasikia. Kina mama we! Muleba we! Sasa nawapa salamu ya kule kwetu Ulaya kule Ngara. Nikisema kina mama shimika, mnasema shimika chane. Kina mama shimika, shimika chane. Asanteni sana. Ndugu viongozi meza kuu, kwanza nipende kuwashukuru sana viongozi wangu wa mkoa kwa kuungana nami. Nilitamani tuendelee kuwa pamoja mpaka mwisho, lakini sasa kwa sababu tunachokijenga ni chama chetu hiki hiki, niwashukuru sana, ninawapenda sana. Najua huko mnaenda kufanya kazi ya kuijenga serikali na kukijenga chama. Sina budi kukubaliana na matakwa yenu, lakini nilitamani sana sana tuwe pamoja mpaka mwisho. Mheshimiwa kiongozi wetu wa mkoa, ndugu yangu Chonya, kama ulivyopata barua yangu before sijaanza safari, leo hii ni wilaya yangu ya 7 nazunguka. Namshukuru Mungu hajanipungukia, ananipa nguvu na Mungu atanipea sehemu, na kesho nitamalizia Biharamulo. Kwa hiyo nakushukuru sana, naendelea kuwapenda kina mama kama walivyonipenda, nadumisha upendo ndani ya chama, zaidi nadumisha upendo ndani ya familia. Kina mama we!
Letu Tanzania tunalinga, tunalinga nawe, tunatamba tunatamba nawe Oliva tunalinga naye Kikoyo naye tunatamba naye.
Mirungi, mirungi ni mwebonera, twende mipango ya Mheshimiwa Oliva. Mirungi, mirungi ni mwebonera, emipango ya Mheshimiwa Oliva, tumusime ebyaratukoleire bingi. Emipango, emipango ya Mheshimiwa Oliva, mirungi, mirungi ni mwebonera.
Kwanza niwape pole ya safari mlikotokea. Hata kama umetokea hapa Muleba ni safari, ukipiga hatua tu ni safari. Niwape pole sana na niwashukuru sana kwa kuja. Mimi ni mtoto wenu, ni binti yenu, kaisiki wenu, twiga lenu, yote hayo ni yenu. Kina mama oye! Mama zangu wapenzi, leo sitakuwa na maneno mengi kwa sababu leo mimi nimekuja kufanya kazi. Leo nimekuja kuvuna kahawa shambani. Nataka kina mama leo mlale. Leo nimekuja kufagia uwanja. Leo nimekuja kuosha vyombo. Leo nimekuja kutandika kitanda. Yote hayo leo nimekuja kuyafanya mimi. Mama zangu, mnajua ukizaa mtoto akakuwa ukamtuma, akarudi kufagia uwanja, akarudi kupiga deki nyumba, na yenyewe hiyo ni neema za Mungu. Kwa mama zangu, leo nimekuja kuwashukuru kwa kunizaa. Nimekuja kusema asante. Neno asante ni dogo sana, lakini kwangu ni kubwa mno. Nimeona nisikae bila kuja kusema asante kwa wazazi wangu. Unajua kubeba mimba miezi 9, alafu kaingia riba.
Mbunge wa viti maalum. Jina langu mimi naitwa Toba. Hapo kijikwaa unasema yala Toba. Toba ndio jina langu. Ubini wangu ni Nguvila. Ndiye mkuu wa wilaya ya Muleba kwa sasa. Nimefurahi sana kuja kwanza Muleba. Yaani nimefurahi sana. Kwa kweli anachapa kazi sana. Anachapa kazi muda wote, anawaza kina mama. Anawawazia kina mama wa Muleba. Na wakati mwingine anafanya kazi za wakuu wa wilaya kuwa rahisi, kwa sababu mambo mengine ambayo yanatakiwa twende kule, lakini anatangulia kupambana kazi kweli. Anakaza uzi kwamba wakurugenzi wapeleke 10% kwa ajili ya kina mama, walemavu na vijana, anasimamia. Huyu mama mshikeni mkono sana. Ni watu wachache ambao wanakuja kuzungumza na ninyi baada ya kupata ubunge. Kwani ni uongo? Sio wote. Sasa yeye unaona ni kijana kabisa, asipokuja kwenu basi akiwa mzee atakuwa mchawi. Yaani kijana kabisa, yaani ndio kwanza kabisa akauanza ubunge. Ana nguvu za kutosha kuwatumikia kina mama, ana akili ya kutosha kuwatumikia kina mama, ana upendo wa dhati kwa kina mama. Mtumeni aendelee kuwasaidia ninyi, mpigie makofi sana. CCM oye! Akina mama ninawapenda,